Rudi mwaka 1990 nchini Rwanda, mji wa Kisenyi, mtaa wa Majengo, almaarufu kama Brazil ya Rwanda, alikozaliwa fundi wa soka, fundi wa kandanda Haruna Hakizimana Fazili Niyonzima, ukipenda mwite Fabregas, aliyefanya mpira wa soka uonekane kama mchezo rahisi, aliyefanya kucheza mpira wa miguu ionekane simple kwa watu wanaomtazama, aliyefanya mabeki waonekane hawajui kucheza mpira, mabeki hawajui kukaba. Huyo ni Haruna Hakizimana Fazili Niyonzima ambaye siku zote alikuwa akivalia jezi namba 8 mgongoni. Amezaliwa Februari 5 mwaka 1990 nchini Rwanda, mji wa Kisenyi. Ana urefu wa futi 5 na inchi 6, kwa sasa na miaka 34 inchi 6. Anacheza katika eneo la kiungo mchezeshaji. Siku zote anavaa jezi nambari 8 mgongoni. Mnamo tarehe 4 mwezi wa 5 mwaka 2005, Haruna Hakizimana Fazili Niyonzima alianza safari yake ya soka kwa kuanza kucheza pale pale nchini Rwanda, pale pale alipozaliwa mjini Kisenyi, katika klabu ya pale Kisenyi ambako alidumu kwa takribani msimu mmoja. Msimu uliofuata Haruna Niyonzima akaenda kutafuta maisha mahala pengine, ambapo akajiunga na klabu ya Lion Sporting ya pale pale nchini Rwanda, ambako alidumu kwa msimu mmoja tu, 2006 2007. Msimu 2007 2008 ulikuwa msimu wake wa kwenda timu kubwa pale nchini Rwanda, ambako alijiunga na miamba ya soka pale nchini Rwanda wafahamikao kama APR, ambako alifanikiwa kucheza misimu minne kabla ajaja kwa miamba ya soka ya Tanzania mnamo mwaka 2011. Msimu wa mwaka 2011 na 12, Haruna Hakizimana Fazili Niyonzima alijiunga rasmi na klabu ya Yanga. Alipendwa na wadau wa soka wote nchini Tanzania, especially wale mashabiki wa Yanga. Alifanya kila kitu akiwa uwanjani, alielekeza, alicheza, alifanya kila kitu. Alistahili kuitwa mwalimu pale alipokuwa uwanjani. Aliitwa majina mengi sana akiwa uwanjani. Aliitwa Haruna Baba, baba mzazi, maestro. Alishinda makombe 9 ikiwemo makombe ya ligi, kombe moja la FA, makombe ya Kagame na ngao za jamii. Haruna Hakizimana Niyonzima. Huwezi kuelezea soka la Tanzania bila kumtaja kiungo Haruna Hakizimana Fazili Niyonzima. Huwezi kuelezea historia ya Yanga bila kumtaja kiungo Fazili Hakizimana Niyonzima. Ama kweli kila lenye mwanzo lina mwisho na kila lenye mwisho lilikuwa na mwanzo. Msimu wa mwaka 2017 2018, taarifa mbaya ikatua mitaa ya Twiga na Jangwani, watoto wa Kariakoo da Yanga Africans, baada ya kusikia Maestro Haruna Baba Haruna Hakizimana Fazili Niyonzima almaarufu kama Fabregas anaenda kwa watani wao wa jadi Simba Sport Club. Mashabiki wengi wa Yanga wenye hisia kali walilia na wengine walionekana akichoma jezi ya salani kumaanisha kuchukizwa na kitendo kile. Ni taarifa iliyoshtua vichwa vya habari vya nchini Tanzania. Ni taarifa iliyowagusa wanasoka wengi nchini Tanzania. Ni taarifa iliyodumu takriban wiki nzima katika vichwa vya habari vya nchini Tanzania. Haruna Niyonzima yule ambaye alikuwa kiumbo upande wa pili anaenda kusaini mkataba na Simba Sport Club. Haruna Niyonzima alidumu Simba kwa misimu miwili ambapo alipata mafanikio makubwa sana. Alichukua ligi, alishinda FA, alishinda ngao ya jamii, alihusika katika kuifanikisha klabu yake ya Simba Sport Club kwenda kucheza robo finali ya CAF Champions League ambapo alitokea benchi na kuingia uwanjani kubadilisha atmosphere ya mchezo. Aliingia uwanjani akafanikiwa kupiga pre-assist ambayo alimpa John Bocco. John Raphael Bocco akampa Clatous Chota Chama. Chota Chama akafunga goli la pili ambalo likawa la ushindi na kuivusha Simba kwenda hatua inayofuata. Inawezekana ulikuwa mwaka mwingine wa historia kwa Haruna Hakizimana Niyonzima. Ulikuwa mwaka mwingine wa mafanikio akiwa katika nchi ya Tanzania, lakini akiwa katika klabu ya Simba alicheza vizuri. Mechi ilipoisha akawa ni moja ya mashujaa ambao wameipeleka Simba katika nchi ya ahadi, ile nchi ambayo walizoea, waliimisi kwa muda mrefu na kufanya kamilika kwa usiku ule mbele ya nyota hao John Raphael Bocco, Clatous Chota Chama. Haruna Hakizimana Niyonzima ni miongoni mwa watu walivusha Simba kwenda hatua nyingine, japo hatua nyingine iliyofuata walitolewa. Baada ya kuitumikia Simba kwa misimu miwili, msimu 2019 2020, Haruna Hakizimana Fazili Niyonzima akarudi tena nchini Rwanda, klabu ya AS Kigali. Alicheza ndani ya msimu mmoja ambako timu ya AS Kigali alivusha katika hatua ya awali ya kombe hilo la shirikisho ambako alikutana na KMC na kuifanikisha timu yake kuvuka kwenda hatua nyingine ya raundi ya pili katika hatua ya awali, ambapo kulikuwa na mastaa wengine wengi akiwemo yeye, akiwemo Milton Karisa na akasonga mbele. Haruna Niyonzima msimu mmoja mbele baada ya kukipiga AS Kigali alirudi tena kwa wananchi Yanga Africans, ambapo alicheza msimu mmoja na nusu. Baada ya hapo aliagwa kifalme kabisa. Aliagwa kwa mechi ya kirafiki ambayo ilikuwa special kwa ajili ya kumwaga, ambapo akatimkia mjini Kigali nchini Rwanda kukipiga tena katika klabu ya AS Kigali ambayo alidumu kwa msimu wa mwaka mmoja. Akaenda kutafuta maisha tena Libya, ambako alidumu msimu mmoja na kufanikiwa kuchukua kombe moja na timu yake ambayo alikuwa anakipiga huko nchini Libya. Kwa mara nyingine tena Haruna Niyonzima msimu wa mwaka 2023 2024 Haruna.